Very, very diligently.
And now back to matters to do with football. This time round, it is about the SportPesa Supercup. I know Nakuru All-Stars impressed a lot of people and is going to be having a tie against Gor Mahia in the semi-finals, and that is tomorrow. Talk about AFC Leopards also. They started on a winning spree, and for them, they're saying we are ready to go out there against Tanzanian giants Yanga and be able to go past them and make it to the finals. Robinson Okenya has more details.
After their quarter-finals triumph over Tanzania's Singida through penalties, Kenya's AFC Leopards will be hoping to keep their guns firing as they take on Tanzanian giants Yanga FC. Yanga bundled out Kenya Premier League champions Tusker despite playing their fringe players. Despite having the 12th man playing to their opponents, FC are hoping to advance to the finals.
Kitu cha kwanza, tournament ni game ya kuchukua match to match basis. So at least tunajua kesho tujaribu kama tunaweza funga na tusiconcede. Hiyo ndio kitu ya maana kwa tournament, sababu ni game ni knockout.
Game ya Yanga sitasema itakuwa rahisi juu pia wanajua ball na wana train kama sisi. Kitu iko ni bidii tu tuko nayo itatusaidia na najua tutashinda.
Youngster Vincent Oburu is among the players that impressed on the quarterfinals, with the win against Singida being his first match for Ingwe and a goal on debut. The youngster is hoping to keep his impressive form running.
Nipe morale ya hizo game zingine. Nilikuwa najua ni ngumu juu sijacheza game yote. After kucheza hiyo game nikafunga, nikapata kila kitu ni simple.
Kwa tumesema hii tournament imekuja at the right time kwa sababu tumekuwa na maybe performance mbaya kule first leg. Kwa hivyo kuja huku at least imekuwa ni kama breath of fresh air kwa wachezaji. Kwa hivyo saa hii mimi najua yote ambaye atapewa chance atapeana. Kwa hivyo ukiona
The 13-time Kenya Premier League champions will be looking forward to their attacks to fire to avoid another situation to be decided by a shootout. Ingwe will also be hoping the presence of their new coach Dorian Marin will be an inspiration on their quest.
Hii ndio imekuwa inachangia scoring, imekuwa shida, tujakuwa more clinical kwa game. Hata Kenya pia tumekuwa na the same problem, lakini scoring touch lazima tutazidi kutafuta, tutasimama kwa sababu hatujafunga. Kwa hivyo kesho ma strikers pia naona pia wana uzuri ni kwamba wanajua wamekuwa wanapata opportunities. Ingekuwa wajui ingekuwa ni shida. Kwa hivyo next game tunajua bado tunawategemea. Yeyote ambaye atapata ile opportunity ya kufunga, najua scoring chances si ya striker peke yake, mtu yeyote anaweza pata hiyo chance.
The two giants will square off at 2 p.m., while the second semi-final will pit together Kenyan giants Gor Mahia against Nakuru All-Star. The battle lines have been drawn, the edges have been sharpened. It's FC Leopards seeking the inaugural SportPesa Supercup title, but in their way lies Yanga, who will topple the other to get into the finals. Robin.